Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, na tafakari yetu ina kichwa kinachosema usiruhusu wengine waandike historia ya maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tafakari yetu, usiruhusu wengine waandike historia ya maisha yako. Kuna ukweli mmoja ambao watu wengi huchelewa kuugundua maishani. Hakuna kitu katika ulimwengu huu kinachoweza kuumiza au kukuumiza kwa muda mrefu kama mawazo yako mwenyewe. Na hakuna kitu kinachoweza kukujenga, kukutia nguvu na kukuinua katika ulimwengu huu kama mawazo yako. Watu wengi wanafikiri kwamba mateso yao yanatokana na maneno ya watu, kukataliwa, kusalitiwa au kutendewa vibaya. Ingawa mambo hayo yanaumiza, mara nyingi maumivu makubwa zaidi hutokana na nafasi tunayoyapa ndani ya mioyo yetu na akili zetu. Tukio linaweza kudumu dakika chache, lakini mawazo kuhusu tukio hilo yanaweza kukutesa kwa miaka mingi. Huenda kuna mtu alikusema vibaya, huenda kuna mtu alikukataa, huenda kuna mtu alikusaliti wakati ulimwamini kwa moyo wako wote. Maumivu hayo ni ya kweli, lakini swali la muhimu ni hili: je, utaendelea kuruhusu tukio la jana liibe amani ya leo na liibe amani ya kesho? Kumbuka, huwezi kubadilisha namna watu wanavyokuona. Huwezi kuwazuia watu kusema wanachotaka kusema juu yako. Huwezi kuwafanya watu wakupende au wakuelewe. Lakini kuna jambo moja ambalo Mungu ameliweka chini ya mamlaka yako, nalo ni mtazamo wako. Unaweza kuchagua kuumizwa na kila neno. Unaweza kuchagua kubeba kila kosa unalotendewa, au unaweza kuchagua kuachilia na kuendelea mbele. Msamaha ni moja ya zawadi kubwa ambayo unaweza kujipa mwenyewe. Wasamehe wale waliokuumiza, si kwa sababu wanastahili msamaha, bali kwa sababu wewe unastahili amani na furaha. Wewe unastahili kuishi maisha ambayo hayajafungwa na minyororo ya mambo yaliyopita. Unaposhikilia chuki, ni kana kwamba unamruhusu aliyekuumiza kuendelea kuishi ndani ya akili yako kila siku. Lakini unapochagua kusamehe, unajifungua gereza ambalo pengine hukujua kuwa ulikuwa umejifungia wewe mwenyewe. Leo amua kurejesha mamlaka ya mawazo yako. Kataa kuruhusu watu wengine waamue namna unavyojisikia. Kataa kuruhusu maneno ya watu yawe sauti kuu katika maisha yako. Chagua kusikiliza sauti ya Mungu kuliko kelele za ulimwengu. Kumbuka, wewe ndiye mwandishi wa maamuzi yako. Wewe ndiye mwenye jukumu la namna utakavyoendelea mbele. Usimpe mtu mwingine kalamu ya kuandika historia ya maisha yako. Watu wanaweza kuandika sura moja ya maumivu katika maisha yako, lakini hawawezi kuandika mwisho wa hadithi yako. Mwisho wa hadithi yako uko mikononi mwa Mungu, na kwa neema yake sura bora zaidi bado iko mbele yako. Biblia inasema hivi katika ile Warumi 12:2, msiige mfano wa dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Leo anza kwa kubadilisha mawazo yako, na utaanza kuona maisha yako yakibadilika. Mungu akubariki sana. Nenda kafanikiwe kwenye safari ya maisha yako.